Uko poa?
Kwanza unaanza na Mr.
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 Mpogoro.
Yes, of course, yes.
Mambo vipi?
Mungu anajalia.
Uko freshi?
Mungu anatia wepesi.
Leo unawaambiaje nyumbani sasa leo Dejan kafunga goli Kipogoro unawaambiaje?
Watili wandu Mlungu patali. Watili wandu Mlungu pakatali.
Kwanza umeipokeaje Dejani?
Waogope watu, Mungu yuko mbali. Watu ile dongo la Maka linajua siku zote na nawaambia siku zote, mtu mweupe sio kufanana naye sisi. Mtu mweupe anajua. Ndio maana tukwambia hivi, tumpe muda. Chakula alikuwa akijui, aliyewe kupo hajui, mazoezi kwa hajui. Sasa hivi jamaa yule atafunga sana.
Kashaanza kuzoea.
Atafunga sana.
Kwa unavyoangalia hapa alivyoanza kufunga msimu huu anaweza kaibuka na goli ngapi?
Upande wa kushoto tukikosa sana 28. Of course.
Mzungu huyu huyu.
Huyu huyu
Ataviweza viwanja vya Manungu pale Iliti pale wapi?
anafuta nini anasema hii no.
Uwanja Sheikh Abedi atauweza?
Anafuta hii nini ya Mohamed Machinga. Hii nini anaita nini wazungu Waswahili wanasema?
Hat-trick.
Ndio tatriki kwamba John Bocco afunga magoli 100 anahitaji top scorer.
Top score.
Top scorer Mohamed Machinga anaongoza, mzungu atafuta hilo. Kwa sababu Kagere alifunga magoli 22. Mzungu anakuja kufuta kabisa hayo. Anafunga 28. Of course.
28. Kiwango cha Clatous Chota Chama unakizungumziaje?
Yule jamaa anajua kama baiskeli tu, fundi fundi tu. Asikongope mtu blaza. Kama ulivyo kwenye kazi yako. Unajua kumhoji mtu, unajua kuongea maneno, yani umejifunza. Na maana mtu anakuamsha usiku saa 8 za usiku, bwana chukua maiki ongea mtu, huwezi kuondoa. Kwa hiyo Chama fundi. Anajua. Anajua. Chama fundi. Sema unajua watu wanamkosea adabu tu. Chama yule.
Ipi adabu gani?
Unajua mara nyingi nabii akubariki kwao. Chama ligi ya Tanzania kwake. Anaiweza, anaweza na anaweza. Na ndio maana hata mshahara anaulipwa. Na kuvuta masikio.
Shingapi? Shingapi?
Tuongee kwa siri. Milioni 26 kwa mwezi. Hakuna mchezaji analipwa kwenye ligi kuu hii. Chama anajua mpira.
Hata Aziz Ki afiki?
Sasa ziki mchezaji.
Ni nani yule? Aliwanyanyasa juzi hapa.
Kundi la watu tu wameingia mlango wa nyuma, afu wenyeji ndio wao. Yani wao ndio wenyeji afu wameingia mlango wa nyuma. Sasa wewe angalia, yani wewe nyumba ya kwako unaruka ukuta. Wewe utoka kwenye unajua wewe. Wewe hujui. Sema mambo fulani fulani haya ndio asababisha sio tufunge. Lakini tunawaambia, tunawaonesha tuko pale kileleni pale. Unajua na jaketi langu nimesahau kuja nalo. Kuna baridi pale juu ujue. Na tucha mazoea ujue. Yaani tunatetemeka hapo tulipo ujue.
Hapo juu safari hii imewatoa watani zenu, walikaa kwa muda kabla nyinyi hamjacheza. Kwa hiyo unawaambia nini sasa?
Tena dakika 10
Ambao msimu uliopita wao ndo wamechukua kombe wamewapokonya nyinyi.
tena dakika 15 kiongozi. Wamekaa kwa dakika 15. Tumekuja wenyewe tumekaa. Ile nafasi haiwahusu. Yaani nafasi ile ni ya kwetu sisi na tumezoea, tuliwazoea. Mwaka jana tuliwapa tukamwambia kaeni, wakaongea maneno mengi sana kaka. Wasolo wanasemaje? Mwanamke ukimpiga umemwonea, akikupiga aibu. Ndio tukipata sisi juzi kote kwenye ngao ya jamii.
Kwa hiyo nyinyi mlipigwa mmeonewa.
Aibu.
Nyinyi mmepigwa aibu.
Tungempiga sasa tumemwonea. Acha kusema tunakwenda kwa mama, tunakwenda kwa mama.
Kwa hiyo ni bora kupata aibu au ni bora kumuonea?
Na sasa tumesema hivi, tumejifunza tarehe 23 mwezi wa 10 raundi ya 7 tukutane hapa.
Mwezi wa 10. Ni bora kumpiga au kumuonea?
Bora tumuonee tu mwanangu.
Shukrani sana.
Tutampiga, bora tumuonee Mr. Mpogolo. Asante sana brother.
Shukrani sana Mr. Mpogolo.
Woyo woyo woyo. Kula gwala.